Jambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima na mko buheri wa afya. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo nimeweza kuandalia somo la matamshi. Leo tutaweza kujifunza namna ya kutamka maneno ama majina ambayo yana sauti J. Sauti J. Kumbuka sauti hii vile vile ina herufi, isema herufi yake ndogo ina ni vile, kisha herufi kubwa ya J inaandikwa vile. Kwa hivyo ni vyema uweze kuzingatia wakati ambapo unasoma neno ambalo lina sauti ama lina herufi ile ambayo ni ya Kiswahili. Kwa hivyo ni vyema tuweze kutambua vile vile silabi. Na kabla ya silabi ni vyema tuweze kupata vokali, maanake niliweza kueleza kwa somo letu la hapo awali kwamba vokali ukiweza kushikanisha na herufi ama na sauti, basi utaweza kupata silabi. Kwa hivyo tutaanza kwa kutambua vokali za Kiswahili ambazo ni A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Kisha baada ya kutambua vokali tutaweza kutambua silabi. Silabi za sauti J. Kwa hivyo tuna ja, je, ji, jo, ju. Ja, je, ji, jo, ju. Kwa hivyo baada ya pale tutaweza kupata maneno. Kumbuka maneno huwa yanaundwa kutokana na silabi. Kwa hivyo tutaweza kuunda maneno. Tutaunda maneno. Je, ni neno lipi la Kiswahili ambalo wewe unalifahamu ambalo lina sauti J? Basi tutaanza na kwanza, tutaweza kupata silabi mbili za Kiswahili kisha tuweze kupata neno. Kwa hivyo upande huu, samahani, upande huu tutapata silabi kisha neno. Kisha tuanze na ya kwanza, ja na ni. Lile litakuwa neno lipi? Bila shaka neno lile ni jani. Jani ambalo linatokana kwenye mti. Jani ambalo ni sehemu ya mti. Wakati ambapo unataja sehemu ya mti, basi pale tuna jani, kama ikiwa mengi ni majani. Kwa hivyo ya pili, neno la pili ni jezi. Je na zi. Jezi. Jezi, kumbuka ni vazi. Jezi ni vazi ambalo huvaliwa na watu wa wote, wanawake kwa wanaume. Kisha tatu, tuna neno ama tuna silabi ji, no. Jino. Je, jino ni nini? Jino ni sehemu ya mwili ambayo iko inapatikana kwenye mdomo. Kwa hivyo ikiwa nyingi tunasema meno. Kwa hivyo moja tutasema jino. Jino. Nne, kumbuka upande huu ni wa silabi, kwa hivyo tuna jo na to. Kwa hivyo silabi jo na to tunapata neno joto. Joto. Kisha mfano mwingine tutapata silabi tatu. Ya kwanza ni ja, ke, ti. Kwa hivyo tutapata neno jaketi. Neno jaketi. Kumbuka vile vile jaketi ni vazi ambalo linavaliwa na watu. Kisha sita, tutapata silabi mbili za Kiswahili, juu na a. Tutapata neno jua.
Saba, J na J. Kwa hivyo tunapata neno jiji. Kisha nane tuna ma, silabi ma na ji. Kumbuka wakati ambao tunaunda ama tunatambua maneno ambayo yana sauti hii, sio lazima yawe kwenye utangulizi, si lazima mwanzo wake uwe na sauti ile, huenda ikawa katikati ama mwisho mwa neno. Kwa hivyo kwa mfano hapa tumeweza kuanza na ma kisha ji, kwa hivyo tunapata maji, na ya mwisho tuna m, ji. Kwa hivyo tuna neno mji. Basi tutaweza kupata mifano katika sentensi ama tutaweza kusoma sentensi. Tutasoma sentensi ambazo zina sauti husika, sauti ambayo tumeweza kuitambua kwa wakati huu. Na sentensi ya kwanza tutapata ni kwamba jani hili ni kavu. Jani hili ni kavu. Kwa hivyo pale tuna neno jani ambalo linahusika na sauti yetu ambayo tumeweza kuiangalia. Kisha sentensi ya pili, jezi limeanikwa. Jezi limeanikwa. Kwa hivyo pale tutaweza kutambua neno jezi ambalo linahusika na sauti ambayo tumeweza kuiangalia. Tatu, jino liling'olewa. Jino liling'olewa. Kwa hivyo pale tuna neno jino ambalo linahusika na sauti ambayo tumeweza kujifunza. Na pale ya mwisho tutasema leo kuna joto. Leo kuna joto. Kwa hivyo tuna neno joto ambalo linahusika na sauti ambayo tumeweza kuiangalia kwa wakati huu. Kwa hivyo ni vyema uweze kuzingatia matamshi wakati ambapo unatamka maneno ama wakati ambapo unaandika. Ni vyema kuzingatia sauti ambayo unaizungumzia kwa wakati huo. Kwa hivyo baada ya hapa tutaweza kupata zoezi letu la leo, nawe utaweza kutambua maneno au majina tofauti tofauti ambayo yanahusika ama ambayo yanatokana na sauti J ambayo tumeweza kusoma kwa siku ya leo. Basi kwenye zoezi lako la leo, tambua majina au maneno ya sauti J. Natumai kuna maneno ambayo unayafahamu ama majina ambayo yanahusika na sauti hii, sauti J. Basi utaweza kutambua maneno yale ama majina yale kwa kuandika neno la kwanza, la pili, la tatu, la nne na la tano. Basi baada ya wewe kumaliza zoezi hili, tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza matamshi bora kwenye sauti ama herufi J. Asanteni sana kwa wakati wenu, asante kwa kunisikiliza na muwe na wakati mwema.